Na mtazamaji, siku moja tu baada ya kiongozi na kinara wa NARC Kenya Martha Karua kutishia kwenda katika mahakama ya Afrika Mashariki kupinga ushindi wa William Ruto, viongozi waliochaguliwa kupitia chama cha UDA eneo hilo la Mlima Kenya wamekosoa hatua hiyo ya Martha Karua na kumtaka Karua kukubali uamuzi wa Wakenya na kauli ya mahakama.
Martha Karua should just be content. In any case, when we find some, if it was someone like, I wish it was Kalonzo who was going to court. Martha Karua got no support even from her backyard. Hakuna mtu anamtaka. So what I would say is that Kenyans are tired. This side of the government is the one that kept saying that tuache siasa, tufanye. Sasa we are telling them wacheni siasa, wakati ya siasa umeisha, ni wakati wa kazi.
Martha Karua added no value. Martha Karua added nothing in that basket, and she's complaining and claiming ownership, but she has nothing. The only business Martha Karua is remaining is to seek for forgiveness from Baba, because Baba got his votes. Although they were the simple minority, he got his votes through his hard work. Na watu wa Azimio hakutafuta kura. Kazi yao ilikuwa kushindana huku ni nani anapita na helicopter.